Haya, sasa bana, tuhamie kwenye kipengele kingine. Huyu hapa au hawa hapa ni wale mastaa ambao wao bana inaonekana hawajapendezwa na kile kitendo cha Zuchu kupata mimba, mafanikio ya Zuchu, vitu vingine kama hivyo. Kila kitu ambacho kinaendelea kizuri kwa Zuchu wao hawajakipenda. Mimi hapa nina list ya watu wanne tu ambao hawa ni watu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Sasa endelea kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Si mwisho, lakini pia tunaendelea sasa na hawa mastaa wanne ambao walizingua siku ya jana. Huyu hapa anaitwa Mama Dangote, mama mzaa Chema, Bibi Sandra, mama wa Diamond Platnumz. Mama Dangote amenishangaza tangu jana au tangu juzi, wanaposti kwamba Zuchu mjamzito. Yeye hajawahi kulike, hajawahi kucomment, hajawahi kushare, hajawahi kuweka Insta story. Bad enough, hajawahi hata kupost wala kuliongelea kwa chochote kile. Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Kwa nini mtu ambaye wewe pia unasubiria yaani kwamba mashabiki wanamsubiria mjukuu kwa hamu kuliko ambavyo wewe kama mjukuu, amini bibi wa damu wa mjukuu unamsubiria pengine huyo mtoto ambaye tunatarajia atazaliwa inshallah. Inakuwaje sasa yeye kama bibi wa mjukuu, yeye kama mama wa mzaa Chema hana furaha yoyote, hana reaction nzuri yoyote ile, lakini mashabiki ndio ambao wanaonyesha reaction kubwa kuzidi familia, swala ambalo linatia aibu kwa namna moja au nyingine. Namba mbili ni Alia. Alia naye ni hivyo hivyo. Of course ni familia ya Wasafi, wale pale pia ni familia ya Wasafi. So ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Hivi ni mimi kimenishangaza kwa namna ya juu sana. Kwa nini Alia haujaonyesha chochote kile ambacho basi tuseme hata support fulani? Tunajua tunaishi kwa kusapotiana, maybe haujatoa pesa, lakini pia jaribu hata kuposti, jaribu kushare, weka hata Insta story, weka hata comment, weka hata like, fanya hata kureshare. Ionekane bwana kweli Alia ameshiriki kwa namna moja au nyingine, but she did nothing over this. Haya, huyu hapa mwingine anaitwa Esma Platnumz. Wifi Uchwara wenyewe wanamuita kupitia comment sections. Bwana Esma, kwanza kabisa ukiachana na siku ya leo, usiku ya jana ambapo alienda kwenye shughuli na kuondoka mapema. Na unajua alikuwa ni kama mshirika asiye strong, mshirika wa kilokole ambaye hayuko strong, ambaye yeye yoga tu anashiriki muda wa sifa, muda wa tenzi, muda wa kwaya, muda wa matangazo. Ukishaisha tu huo muda, muda wa mahubiri anaondoka. Hicho ndicho kitu ambacho amekifanya Esma Platnumz siku ya jana. Of course ametia aibu na swala ambalo amelifanya haikuleta mtazamo mzuri kabisa, lakini pia hata baada ya kutangazwa kwamba Zuchu mjamzito hakuposti, hakuongea wala hakufanya chochote kile. Lakini pia star nambari 4 ni Tanasha Donna bibie kutoka Kenya huko. Bwana Tanasha Donna ameshangaza watu wengi sana. Kwani hata jana alipigiwa simu na kuulizwa baadhi ya mambo, lakini pia aliingizia hii issue ya Zuchu kupata ujauzito. Alionekana kurashia rashia sana, hakuongea kwa utulivu licha ya kwamba taarifa alikuwa nazo maybe is real kupitia mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku akaamua kukata simu. So imeonekana kwamba hajafurahi pengine Zuchu kutangazwa au kupata mimba. Yote kando, lakini niko hapa kwa ajili ya kukupatia list ya mastaa au wasanii ambao siku ya jana kwenye shughuli ya baby shower ya Zuchu na Jenda Rivera walizingua kwa namna moja au nyingine, maybe kwenye kuvaa, kubehave na kuparticipate mwanzo mpaka mwisho wa ile shughuli ambayo ilifanyika pale Mbezi Beach. Na listi hii hapa mimi nitaipanga kwa yule ambaye alizingua kidogo na yule ambaye alizingua zaidi sana. So list inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mizinguo itazidi kuongezeka, kama ambavyo nitakuwa nimeipanga mimi hapa kwenye list yangu. Na hawa ni mastaa 10 ambao walizingua kwa namna moja au nyingine ya siku ya jana. Lakini kabla hatujaendelea, cha msingi hapo, kama hautojali, gusa alama ya subscribe, then usipitwe na chochote kile ambacho kinatoka hapa Mega Media Tanzania. Lakini pia like, lakini pia weka maoni yako, mchango wako ni muhimu sana kwenye issue kama hii hapa. By the way, mimi nitawapanga kwa list kama nilivyokuambia, na namba 10 ameshika mwanadada Teresa. Teresa yeye anasema the shoes. Teresa bana, kitu ambacho alizingua siku ya jana ni namna ambavyo alivaa. By the way, mwanadada, unajua kabisa miguu yako ni membamba, miguu meusi, na bado unavaa nguo fupi na unavaa nguo nyeupe. Kama tunavyojua rangi nyeupe na rangi nyeusi ni rangi ambazo zinakinzana kwa ukubwa sana. Sasa miguu meusi, unavaa kiatu cha chini, kiatu ambacho sio heels, kiatu cha chini, unavaa gauni fupi.
Unaonyesha kitu gani? Na miguu ingekuwa meusi, bora ingekuwa miguu meusi alafu inang'aa. Sasa miguu meusi bado inakuwa ina darkness, sasa inakuwa haileti maana yoyote. So kwenye upande wa kuvaa bibie Teresa the shoes alizingua bana. Lakini pia kitu kingine ambacho Teresa alizingua ni kitendo cha kwenda kutuza shilingi 15,000 za Kitanzania. Hili swala liliniuma sana ndugu zangu, yaani nimeumia sana kusema kweli, nimeumia kuliko hata vile ambavyo huwa naona Portugal ikifungwa ikipoteza mchezo. So kitu ambacho Teresa amezingua. Na mtu wa pili kuzingua ni Barnaba pamoja na mke wake. Barnaba bana na mke wake hawajazingua pakubwa sana, lakini swala ambalo wamezingua ni muda wa kufika kwenye shughuli. Barnaba ni star, Raya the Boss pia ni star. Sasa wao wamefika kwenye shughuli, jua bado hata halijaonyesha dalili ya kuzama, wamefika mapema. Unajua tena kuna masuala ya kulinda brand. Sasa Barnaba na mke wake wameshindwa kulinda brand, wanashindwa kusubiri pengine giza lifike. Wao kama masuperstars, wasanii wakubwa ambao wanajulikana, wamefika mapema kabisa. Yani wamefika muda ambao hata viti havijamalizika kupanga, kwamba wale wapanga viti na watu wa kamati hawajamaliza kupanga kufanya setting ya ukumbi, wao wakawa tayari wamekwisha fika. Still wao ni waalikwa, lakini pia sio watu ambao wanahusika pengine kwenye ile preparation ya shughuli ya Zuchu ya siku ya jana. Ni kitu ambacho kimenishangaza kweli na nimekuwa low sana kwa kuona kitendo kama kile pale. Na namba tatu, huyu ni star Mwijaku. Mwijaku ni influencer na hakuwepo siku ya jana, lakini kitu alichokifanya ni kuumia na kulia kwa nini Zuchu amemsamehe na amemruhusu Diamond Platnumz kuingia ndani ya ukumbi. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Sasa mapenzi na Diamond pamoja na Zuchu, inakuwaje wewe unakuja unatoa machozi? Diamond hajalia, Momo hajalia, Tosi hajalia, wewe nani uje kulia kwa nini? Ya, na mimba kapewa Zuchu, mimba hajapewa yeye. Sasa mimba kapewa Zuchu, unalia wewe, na ungepewa wewe ingekuwaje ndugu yangu Mwijaku? That's pain, that's weird. Kwa nini ulie? Hiyo ni namba tatu ya mwana ambaye amezingua au star ambaye amezingua siku ya jana. Na namba nne ni Chino Wanaman. Chino Wanaman bana, kitu ambacho amezingua Chino ni swala la uvaaji. Outfit yake haikwenda sawa kabisa, kwa sababu amevaa kinguo ambacho kinabana ki t-shirt, yani na akavaa kibegi, ki handbag, yani amevaa kama vile anaenda dance class. Unajua ile ni shule ambayo inaeleweka kwamba shule aina gani. Sasa unavyovaa kama vile mtoto wa kiume inakuwa haileti mahala yoyote ile. Bila shaka amekuwa kwenye ulimwengu wa kwenye industry ya mitandao muda mrefu, kwenye industry ya fashion muda mrefu, na yeye ndo alituimbia ngoma inaitwa Fashion. Sasa sijajua kwa nini amezingua kwenye fashion ya kuvaa Chino siku ya jana bwana. Na namba tano ni mzee mwenyewe Juma Lokole. Juma Lokole bana, kitu ambacho amezingua ni swala ambalo huwa linawakera wanaume wengi sana, vile ambavyo unajishaua kuongea na vitu vingine kama hivyo. Hapo tumeona kitu ambacho kimetokea siku ya jana baada ya Juma Lokole kuitwa mbele na Baba Levo na kuanza kuongea naye. Kuna vitu ambavyo alivyoongea na alivifanya ambavyo haviashirii wanaume ulijali, unashindwa kutulia, kusimama, kukaa imara, lakini Juma Lokole is like anakuwa ni kama ameenda upande wa pili, so ni kitu ambacho hakijaleta maana nzuri kwa namna moja au nyingine pia. Na star nambari 6 ni Momo pamoja na Tos. Momo pamoja na Tos bana, hawa ni mashemu uchwara ambao wanazinguaga mara kadhaa sana, lakini pia leo wamezingua kwa sababu wameshindwa kufanya ile settings ikakaa vizuri. I mean, Diamond amekuja, Zuchu hakuwa na furaha. Sasa sijajua wao kama washauri pengine, wao kama watu wa karibu wa Diamond na Zuchu wameshindwa kuwaweka sawa kwamba Zuchu asizingue, kwa sababu unajua mwanamke ambaye yuko kipindi cha ujauzito anahitaji ushauri, anahitaji apewe maelekezo ya kutosha kwamba we have to do this, we have to do that. Maybe ilikuwa ni surprise ambayo aliifanya Diamond siku ya jana, maybe hawakupanga. Sasa Shem, Tos pamoja na Momo ni swala ambalo walikuwa wanaweza kulipanga wao kama wao na wakajua wanafanya nini ili kuweza kuweka mambo sawa. So imeonekana ni kama Diamond amekuwa king'ang'a sasa kwa Zuchu, kitu ambacho kimekuja kuleta mtazamo tofauti sana. Na namba 7 ni Mama Khadija Kopa. Mama Khadija Kopa hakuonekana kuwa na furaha sana, licha ya kwamba Mama Dangote pia hakuwepo, lakini yeye hakuonekana kuwa na furaha sana baada ya Diamond kufika ndani ya ukumbi, wakati yeye ndo bibi wa Chema chenye au mama wa mzaa Chema Zuhura Othman. Ni kitu ambacho hakijaleta mtazamo mzuri kabisa kwenye shughuli ya jana. Lakini pia mwingine namba 8 ni Esma Platnumz. Esma Platnumz ni dada wa damu kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa alichokifanya Esma ni kitu kibaya sana. Alifika mapema kwenye ukumbi sehemu ya tukio, lakini baadaye alichokifanya akaondoka akaenda kwenye shughuli nyingine ambayo si ya familia yake kabisa, akaenda Ramada.
Ametoka Mbezi Beach na akaenda Ramada katikati ya shughuli, hata jua bado halijalala, Esma Platnumz akawa tayari amekwisha ondoka. So ni kitu ambacho hakijaleta mtazamo mzuri kabisa kwa watu ambao walikuwepo pale ya siku ya jana. Na nambari 9 ni Diamond Platnumz mwenyewe bwana. Dress code siku ya jana ilikuwa ni nyeupe, kitu ambacho amekifanya Diamond yeye kwanza, licha ya kwamba sawa ana neno pale au ana nguvu kama familia, yeye kama baba, lakini alivaa nguo nyekundu. Unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo havilelate, lakini pia nguo aliyoivaa ni kama alikuwa anavaa ni kama anaenda swimming, ni kama ametoka kuamka, ni kama amevaa night dress. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Diamond kama star, ile sio nguo ya kuvaa, ile sio aina ya nguo ya kuvaa, tukio ambalo yeye amekuwa kama baba, anakuwa kama baba mzaa chema, au tunasema baba wa mtoto, mume wa muhusika mkuu Zuchu. Inakuwaje unavaa mavazi kama yale eneo kama lile? Tunajua kabisa kwamba yeye ni star wa kimataifa, tunategemea kwamba angalau avae vizuri. Maybe usizingatie sana fashion, lakini kuna namna uvaaji unaovaa. Sasa amevaa kama mtu wa kawaida. Mimi mwenyewe bwana nadhani nilivaa vizuri kuzidi Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimenishangaza na kimeshangaza watu wengi sana. Hope na nitakuwa nina ushahidi kabisa kwamba si mimi tu, bila shaka hata wewe hujapenda kile kitu ambacho Diamond alivaa au vile ambavyo namna Diamond Platnumz alivaa siku ya jana. Na namba 10 ni Zuchu mwenyewe bwana. Unajua hauwezi kufanya mema au mazuri kwa 100%. Kuna mahali ambapo lazima utateleza kwa namna moja au nyingine. Sasa Zuchu mwenyewe kama mhusika, kitu ambacho alizingua siku ya jana ni namna alivyobehave baada ya Diamond Platnumz kuingia. Zuchu hakuonekana kuwa na furaha kabisa. Haikuonekana kwamba sababu ipi ambayo imemfanya akachange mood, kwa sababu tumeona wakati anaingia ukumbini alikuwa na furaha, anacheza vizuri, lakini sasa baada ya Diamond kufika, Diamond alijitahidi sana amuongeleshe, alijitahidi sana amweke sawa, amweke romantic, lakini Zuchu alionekana kama yuko mbali. Sasa ile kauli ya kwamba Zuchu ndio king'ang'a ikawa ni kama kinyume chake, ilionekana kama Diamond Platnumz yeye ndio king'ang'a kwa Zuchu. Ni kitu ambacho hakijaleta mtazamo mzuri kusema kweli. Lakini pia nimeshangaa settings za viti imekaeje pale, kwa sababu kiti kilikuwa kimoja wakati kuna mama mtoto, lakini pia kuna baba mtoto. Sasa kiti ambacho amekalia mama mtoto of course kilikuwa ni kizuri na kinaeleweka, lakini kiti ambacho alikalia Diamond Platnumz kilikuwa ni kiti kama cha mlinzi wa getini au kiti kama cha audience wa kawaida tu wa pembeni. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Kwa nini Diamond akalia kiti kama kile? Au hakuwepo kwenye budget ya viti, au hakuwepo pengine kwenye ratiba na kwenye mawazo ya wanakamati kwamba bwana Diamond atatokea kwenye event ya siku ya jana. I don't know and I didn't know that kwamba sababu ilikuwa ni ipi Diamond kukaa kwenye kiti kama kile, na amekuwa ni kama amejibanza, amekuwa ni kama amejiegesha, amejikalisha sehemu ambayo hakupaswa kukaa. Lakini ndio hivyo, ilikuwa haina namna, kwa sababu asingeweza kukaa nyuma, ilibidi akae mbele na ashiriki kama baba wa mtoto. So hao ndo mastaa ambao wamezingua siku ya jana. Hiyo ni kama top 10 ya mastaa ambao wamezingua, maybe kuvaa kama nilivyokuambia, kuvaa, kubehave na kuparticipate kwa namna moja au nyingine. So utaniambia kwenye hiyo list ya watu 10 ni nani ambaye amezingua zaidi, na kwa mtazamo wako unadhani nani ambaye anafaa kuchapwa viboko angalau 7-6 hivi, apewe kama adhabu ambacho kwa kila kulingana na kitu ambacho amekifanya ya siku ya jana. Bwana, sasa turuke kwenye segment nyingine, tuingie kwenye hii segment ya wale mastaa au wasanii ambao walifanya vizuri na wamepongezwa kwa namna moja au nyingine. Pia nitawapanga kwa mpangilio hivyo hivyo kuanzia chini kwenda juu. Huyu hapa bana anaitwa Mina Ali. Mina Ali ni mtangazaji wa Clouds kama tunavyojua, lakini pia Mina Ali alikuwa kama MC master au mistress of ceremony siku ya jana. By the way, nilipenda outfit yake, alizingatia dress code, alifanya vizuri sana, lakini pia aliongoza sherehe vizuri sana kwa kuzingatia protocol, muda ambao inabidi Baba Levo asimame. Kama unavyojua lengo la Baba Levo kusimama ni maeneo kama yale pale, nje ya kwamba yeye ni mbunge mheshimiwa, lakini ni support fulani kwenye harakati za kukusanya maokoto. Kama tunavyojua issue ya baby shower bana, maandalizi yake, kufanya setting, kuwalipa watu ambao wameshiriki pale, kumlipa mtu ambaye amewapatia vifaa vyote na vitu vingine kama hivyo ni gharama kubwa sana. So inahitaji kurudisha mpaka faida ya ile shughuli ambayo imefanyika. Watu hawafanyi vitu kizembezembe hapa mjini. Usione kama mtu anatumia gharama kubwa sana, lakini anaamini kwamba na anajua kabisa kwamba kitu ambacho kitarudi au faida ambayo itarudi itakuwa ni kubwa sana. So Baba Levo alisimama kama ya pusher kwamba aweze kusupport, aweze kucatalyze ule mfumo wa kupata hela. Kama ninavyojua milioni 3, milioni 10, milioni ngapi zilikuwa nyingi sana siku ya jana, na ukikalculate Ni karibia milioni 200 zinaweza zikakaribia pale. Kuna watu ambao wanatuma kwa simu, kuna watu ambao wanatoa cash, kuna watu ambao wanatoa promise. By the way, ilikuwa ni noma sana. So maua yote mimi nampatia Mina Ali kwenye kitengo cha kuongoza sherehe na kwenye sehemu hiyo hapo ya organization ya vitu vya participation yote ya sherehe, inamaanisha kwa namna moja au nyingine. Lakini pia huyu hapo wa pili anaitwa Gigi. Nimependa sana Gigi vile ambavyo alivaa, lakini vile ambavyo aliparticipate, aliheshimu heshima, hakuongea sana, hakukatika katika ovyo, alikuwa mtulivu sana. Nadhani alizingatia mazingira kumwona Diamond Platnumz, nadhani anamheshimu kwa kina sana, kwa namna ya juu sana. Lakini pia Zuchu huwa anafunguka even in previous days, anasema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anamheshimu sana, anamshauri sana endapo kama amepata depression ya mawazo na vitu vingine kama hivyo. Zuchu huwa anasimama kama muhimili mkubwa sana kwenye kumsaidia pengine kisaikolojia. Anakuwa ni kama psychologist tunasema. Sasa star nambari 3 ni Shamira Mshangama. Shamira Mshangama, CEO of Shumi Test. Bana Shamira Mshangama siku ya jana nilipenda vile ambavyo alivaa na vile ambavyo alishiriki yeye kama mwenyekiti wa kamati ya baby shower ya Zuchu siku ya jana. Tuanze kwenye upande wa kupendeza. Shamira bana alipendeza sana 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 sana. Out na kwamba alizingatia dress code, lakini pia alivaa mavazi yenye heshima sana, na sio kwamba nasema tu alivaa kwa sababu siku nyingine huwa avai, hapana. She is always looking good, looking fine, looking respectively. Huwaga anaonekana vizuri sana, yani huwaga anaonekana very respectful, anaonekana vizuri sana yeye kama mtoto wa Kiislamu anajistiri vizuri kuanzia kichwa, mikono, miguu mpaka mwili wote kiujumla. So ni kitu ambacho alikifanya vizuri sana, lakini pia niliona alitumia kauli zake yeye kama kiongozi kwenye ku organize pale waandishi wa habari, kwenye kupiga picha, kuorganize watu namna ya kukaa na vitu vingine kama hivyo. Nadhani pia hivi vitu Zuchu mwenyewe anaelewa vizuri kwamba bana Shamira Mshangama alifanya kazi kubwa sana siku ya jana kusimamia. So mimi nampatia maua yake, na kama akihitaji zaidi anitumie namba ambayo inapokea nimtumie message bana. Bwana star nambari 4 ni mshikaji wangu anaitwa Dvoice Abdul mwenyewe. Bwana Dvoice alifanya vizuri sana, hakuwa na mawenge sana by the way, alitulia. Nilipenda sana dress code ambayo alivaa, japo ni kwamba alivaa kiuniuni. Ile dress code bana, ndugu zetu, mama zetu au mdogo zetu wa Iringa huko, akishakuona umevaa wanaanza kusema bwana huyu ni bangi na msumbua au shetani amemwingilia. Lakini of course ujana tunaelewana, na ujana wenyewe unaozungumzia ni ujana wa huku Dar es Salaam, so it's just normal. Alizingatia dress code vizuri sana, white in color, na alifanya vizuri sana kumheshimu Zuchu. Nimependa ile tukio wakati anaenda pale. Zuchu ni dada yake, nadhani pia uga anaongea vitu vingi sana wakiwa wenyewe personal au wakiwa kama familia wao kama wao. Alienda pale akaonyesha ishara ya heshima sana, akamuinamia miguuni. Of course si kitu kibaya kama ambavyo kuna baadhi ya watu wamekitafsiri negatively, lakini ni kitu kizuri sana ambacho Dvoice aliweza kukifanya siku ya jana. Lakini pia star mwingine ni Raya the Boss. Raya the Boss alikuwa mtulivu sana, lakini pia nilipenda outfit yake, alizingatia dress code white in color, lakini pia alivaa vazi zuri sana na aliongozana na mume wake tangu anaingia, japo kwamba nimemkosoa kule nyuma, lakini of course outfit yake ilikuwa 10 over 10. Lakini pia star wa mwisho ni Zuchu mwenyewe, Zuhura Othman B Osman Zuchu. Zuchu bana, nilipenda dress code yake leo ivaa, ilizingatia kila kitu. Licha kwamba ilikuwa imekuwa dominated na blue, of course alivaa tofauti. Nisingependa kuona tena na yeye kama main character wa shughuli anavaa tena white in color, ingeleta maajabu sana. Hata wakikaa kwenye kundi huwezi jua nani ambaye ni mhusika mkuu na nani ambaye si mhusika mkuu, ambaye ni audience, pengine mshiriki wa kawaida. So Zuchu nampongeza sana kwa kile kitu ambacho alikifanya, lakini pia alibehave vizuri, alikuwa mpole sana, hakuleta mihemko. Maybe hata kwenye surprise ile ya Diamond Platnumz kuingia hakuwa na taarifa real, lakini hakuleta mihemko yoyote ile ambayo ingeweza kuleta tafrani ya siku ya jana.